Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Usiuze nafsi yako kwa raha ya sekunde au dakika za kuhesabu. Acha kutafuta raha ya mwili, raha ya sekunde au dakika itakayoharibu maisha yako daima dawamu. Ulimpata kwenye Facebook, ukakagua picha yake ya wasifu, macho alipomtizama, moyo ukampenda, mdomo ukanong'ona, ni mzuri, nataka niwe naye. Alikutumia ujumbe wa moja kwa moja, ulijibu ukiwa na furaha, huku ukimwinyamwinya. Hapo ulikuwa umeingia box au ni yeye alikuwa ameingia box? Basi yote ni mamoja. Nyote mkataka kukutana, mioyo ikiwa paapaa. Mkapanga tarehe, ukajivisha vazi zuri lakini bila chupi, ukiwa tayari kwa lolote. Ukajirashia marashi makwapani na sehemu nyingine ambazo nisingependa kuzitaja. Ukanukia vizuri, ukazidi kujipamba na kujirembua, pumzi safi zikikutoka. Ukaona unaumiliki ulimwengu. Akakupeleka kwa chamcha au kipenda chakula cha mchana kwenye mkahawa wa kifahari. Baadaye akakupeleka kwa kinywaji katika klabu moja maarufu katikati ya jiji la Nairobi. Maisha yakabamba, nyote mkafurahi pamoja. Akikutomasa tomasa mikono, mapenzi yalinoga. Jamaa alikuwa msemaji mzuri. Kila alipofungua kinywa aligusa mbavu zako, ukatabasamu, kisha ukapasua kicheko. Akikutazama unayatorosha macho kwa haya za kike. Si uso wa kufadhiliwa, tumeambiwa daima huangalia chini. Naye hakuwa na haraka, alikutazama na kutabasamu tu, huku akiyapima mawazo yako. Ukajikuta ukipendwa kwa upumbavu. Mandhari na mazingira mlojengeana ni kama mlifahamiana kwa miaka na mikaka. Baada ya windo kunaswa na kuacha hoi, akakuchukua hadi kwenye chumba chake. Akakufanya uhisi umetulia, uhisi vizuri, kisha akakulaza kitandani mwake, akakupiga busu kwa hamu. Ukapenda utaratibu wake, nguvu na uwezo wake. Hatimaye ukajisalimisha mbele zake. Moyoni kitu kikakwambia kuwa ulichokuwa ukifanya hakikuwa sawa, ni makosa. Lakini hisia nzuri ulizohisi zilizuia komboli za akili zako razini. Ukajipata ukiselehea kwenye mikono yake telezi na kifua chake chenye malaika. Ukamwomba kinga, akakwambia ni mapema sana.
Amy. I'm not really verbal, okay? I'm more.
Ukamtii, hukutaka kuingilia, hukutaka kuharibu mechi.
I'm gonna sound stupid. I don't want to sound stupid.
Akasema anakupenda, na wewe bila kusita ukarejesha unampenda pia. Akafanya mapenzi taratibu na kwa ustadi. Baadaye akaenda jikoni akanywa maji. Akarejea huku akiwa na glasi ya maji yako. Ukajisikia umefikishwa peponi. Labda hana mwingine, ukawaza moyoni mwako. Baada ya ngoma akakusindikiza hadi kwenye stani ya magari ya uchukuzi wa umma. Baadaye akabadilisha mawazo, akakuitia teksi.
Bye.
Akakupiga busu mashavuni na kusema, nilikuwa na wakati mzuri darling. Akakupa kibunda cha pesa. Ukatabasamu na kusema, tutakutana kesho mpenzi. Yeye akakaa kimya, hakujibu, manake alikuwa ameatimiza matlaba yake. Teksi yako ikaondoka. Katika teksi hukukoma kumwinyamwinya kama mwenda wazimu. Mapenzi yalikupagawisha. Ukafika nyumbani na kumtumia ujumbe kwamba umefika salama. Yeye yuko mtandaoni lakini hakujibu.
Kwa hivyo ukaamua kumtumia ujumbe mwingine. Kinachokupiga pute kama zibumbuwazi, wala hakujibu. Dakika chache baadaye hukuweza kumpata kwenye orodha ya marafiki zako. Alikuzuia, ukala block. Siku, wiki na miezi ikapita. Ukaanza kujisikia mgonjwa, dhaifu, unapungua uzito na kujihisi hali siyo hali, lakini pia una vidonda kinywani. Ukaamua kwenda kliniki kupimwa. Dakika chache baadaye muuguzi akaingia. Samahani, umethibitishwa kuwa na virusi vinavyosababisha ukimwi. Si hayo tu, wewe pia ni mjamzito. Vipi? Kashtuka, huelewi. Lakini sasa ukweli ulikuwa na halisi. Ukarudi nyumbani ukiwa na hofu, mchanganyiko wa hisia. Ukaenda kwenye stani ya mabasi ukajilaza bila tumaini na bila hisia. Ukaanza kuona kifo kinakaribia. Ukatazama angani na kuomba kimya kimya. Hapo ndipo mwisho wako. Usiwe msichana au mvulana kama huyo. Ishi vyema. Tahadhari, sio vyote ving'aavyo ni dhahabu. Acha kutafuta raha ya mwili au raha ya sekunde au niseme dakika za kuhesabu itakayoharibu maisha yako daima dawamu. Usiishie kujuta, kwani majuto ni mjukuu.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.